Kigogo cha Bucha.
Eh bwana, mambo vipi? Hii ni Advance TV bwana, mimi ni chifu katika machifu wa maktaba. Nipo maeneo yale yale ambayo yanafurahisha na kusikitisha, maana ni uswazi kwelikweli. Kuna habari kemkem, habari moto moto ambazo unatamani kuzisikia na kuzijua. Nipo na mwanadada mwali mmoja hivi. Mambo vipi?
Poa.
Shwari kabisa.
Shwari.
Wanakuita nani?
Naitwa Imani.
Mai.
Imani.
Imani. Imani.
Yeah.
Imani nani?
Imani, Imani Ndalapenya.
Eh bwana, hii ni Imani Ndalapenya. Ushawahi sikia hilo jina? Basi ndo hapa leo. Mwanamwali, umependeza.
Asante.
Nataka nijue siri ya mafanikio.
Ah, siri tena mafanikio.
Ehe.
Kawaida tu. Sina siri nzito.
Ah, unaniangusha.
Kweli?
Wanasema siku hizi hakuna mwanamke mweusi. Wewe ni mwanamke mweupe wa kisasa au mwanamke mweupe toka ulipozaliwa?
Toka nilivyozaliwa.
Wacha wewe. Eh?
Kweli?
Mpaka sasa hivi swali kidogo la kizushi.
Eh.
Wangapi wametoa mchozi kwa ajili yako?
Wengi.
Wangapi?
Kama wawili tu.
Wawili. Mmoja alitoa mchozi kwa sababu zipi?
Si basi tu mapenzi, mtu kimpenda.
Aliwahi kufika au ndo alikuwa unamnyimia nyimia?
Kashafika.
Ala.
Ila kuna changamoto zimefanya mpaka atoe machozi.
Eh.
Eh.
Sasa hivi unashughulika na nini Imani?
Sishughuliki na kitu chochote kaka.
Ina maana huna biashara.
Sina biashara, sina kazi, sina kibarua.
Kwa mfano ikitokea mtu akataka kukufungulia biashara, ni biashara gani ambayo ina roli kwenye kichwa chako?
Mimi sana sana labda ufungulie madela.
Unaamini kwamba ukiuza madela utatoboa?
Ya vijola nini.
Na unawezaje kuishi ikiwa huna biashara?
Naishi nishazoea.
Ama kuna mazoea alafu kuna kawaida.
Mazoea nishazoea maana ndo muda sijai kufanya kazi, sijai kufanya biashara. Nikipata nafanya, sipopata nakaa na relax. Maisha yapo. Kutafuta
Au ndo baba?
Eh.
Eh?
Eh.
Lakini wanasema ukiwa sana goalkeeper tegemea kupigwa mashuti mengi sana.
Haina shida nitapokea.
Wewe. Bwana, niko na Imani Ndalapenya, ana mengi sana ya kutuambia, lakini anatuchombeza chombeza. Hebu ngoja nimuulize maswali ya kichokozi kidogo. Ulishawahi kwenda beach?
Sana tu.
Nini ambacho kinafanya usisahau siku moja ulivyokwenda beach? Ukafanya kitu hiki siwezi kusahau.
Ah, yani nimeenda bichi sana. Sana. Unajua sana? Yaani nikikwambia sana wewe amini sana.
Sawa, tumekubali ni sana. Ni kitu gani ambacho wewe huwezi kukisahau ambacho katika bichi zote ulienda kuna sehemu ulifika ukaona hiki too much?
Ah, hiyo naenda Jangwani Sea Breeze. Kiingirefu Kuta picha mundani.
Ndio. Ulikuwa na full shanga.
Eh. Sikwambii.
Wazee kubambia.
Eh. Kama kawaida kubambiwa.
Na wewe walikubambia. Wewe.
Eh? Sio ndo kanisibambiwe.
Wanasema madunga dunga hawana nini sijui hawana nini.
Sijui mimi ndo kwanza nakusikia wewe.
Wanasema hawana soko. Kuna watu maalum wanakaa pembeni na bia zao. Mpe 2 pale, mpe 7. Sasa kati ya hawa wawili wapi wana
Asa hapo umeenda kwenye bichi, maana hapo bichi mimi kipindi niko naenda sinywi bia. Eh.
Aha. Kumbe bichi ni sehemu tu ambayo, hebu tueleze bichi inakuwaje kwaje?
Ya nilienda tu. Bichi la.
La zake.
Sivyo mnaenda kama kipindi kile tunaenda sisi watu kama wote. Watoto kama wote. Yaani hadi la. Yaani bichi na la yake, lakini kwa sasa hivi sijaenda, sijajua la yake kwa sababu muda sijaenda huko bichi.
Mavazi yake yanakuwaje kwaje? Unaandaje?
Au
Unaanzaje kuandaa mavazi na mavazi aina gani unasema leo naenda kuwakomesha?
uvai dela. Bichi ukienda unavaa pensi, topu nini, yani hivyo.
Yaani unaonyesha kitu fulani. Sasa
Kitovu nje, mapaja nje, kasoro sehemu nyingine tu ndo hazionekani.
wewe. Kwa hiyo wanasema wanawake kuanzia mwaka 1990 huko mpaka 1000 mpaka 2003 walikuwa wana uwezo wa kutembea wakaonyesha kitovu nje, tumbo nje, na ukaona mtu hata kama hana sidiria lakini kiziwa fulani kimesimama hivi, si ndio konzi? Lakini sasa hivi wanawake wengi matumbo lazima wajaladie, maana yamekuwa makubwa kama wale ambao wamelizika kwenye maisha. Hivi ina ukweli hiyo?
Eh.
Na inatokana na nini?
Si ndio kama hivyo wengine ndo wakizaa, sijui mimi nataka nini kwa sababu mwenyewe sijawahi kuzaa, sijui shida nini matumbo yao yanakuwa makubwa. Ila kila mtu ana changamoto yake mpaka tumbo lake kuwa kubwa. Mwingine labda anaweka kinga ndio inamfanya mpaka tumbo lake liwe kubwa. Mwingine kazaa tumbo lake linamfanya liwe kubwa. Ila mimi naona kawaida.
Mimi naomba tuzungumzie hapo. Umesema kinga.
Eh, labda
Kinga ya aina ipi? Kwa mganga kienyeji au?
za hospitali mtu kajifungua kaeka kinga hataki kuzaa tena, labda vijiti, sindano nini ndio zinamfanya mtu awe vile.
Ah, Ndalapenya.
Eh, kweli.
Kwa hiyo unataka kuniambia zile dawa za uzazi wa mpango zina matatizo kidogo?
Ya zinaharibu, ila ndio hivyo, hatuna jinsi, huwezi kuzaa kama paka.
Bwana, watu wanasema hawezi kuzaa kama paka, lakini njia za uzazi wa mpango zina shida. Mimi hili sijawahi kulisikia na nafikiri hata wewe ni mara ya kwanza kulipata. Huyu ana mengi ya kutuambia kama nilivyokuambia. Nikikaa naye tutapata faida. Inawezekana ana uchokozi uchokozi hivi, ana uchokozi uchokozi hivi fulani hivi ambao sisi tutapata faida. Uchokozi. Unielewe hapo au malizia sentence yangu usije ukaishia kwenye koo hapo au vipi bwana? Sasa Kigogo cha Bucha kama unavyojua bwana, patamu pale tunakuacha ili utuendelee kututafuta. Mimi ni Chief Maktaba, nilikuwa na Imani Ndala Penya. Asante mpaka wakati mwingine. Chief anasema bye bye.
Advance TV. Kigogo cha Bucha.